Mbona mmenitoa mbali sana. Mmeniita wenyewe kwa mbwembwe. Isitoshe, mmenipa mwonekano wa mtu ambaye anawasumbua huko duniani. Nimekuja nawasikiliza.
Shamshenga, ndio maana nimekuita, kwa sababu kuna jambo linatusumbua sana, na ukizingatia mkuu amenipa siku 30 tu, natakiwa niipate pete, pete ambayo ndio ina nguvu kuliko pete zote hapa ujinini. Na hiyo pete ipo kwa Asumani ambayo amepewa na Shabida. Tunahitaji sana msaada wako Shamshenga.
Msijali, pete yenu nitawaletea.
Asumani, Asumani,
Asumani, nakuomba tusamehe. Turudishie nguvu zetu. Hatuna nguvu tena. Najua dadangu amefanya uzembe mkubwa sana. Ameukosea sana. Naomba turudishie nguvu zetu.
Waitwa ni vipi huyu?
Asumani, naomba turudishie nguvu zetu. Tuko tunafanya kitu ambacho hatujui tunafanya kitu gani. Naomba tusaidie Asumani, nakuomba.
Wewe
Wewe, hebu inuka hapo wewe. Hivi huoni aibu wewe? Yaani unampigia magoti mwanamume mwenzio? Ni jinga kweli hili. Alafu sikia. Athumani, yaani shukuru Mungu ya pete ulionayo. Oya, mwanangu mimi naishi nayo majini. Yaani mimi ndo nawapika, yani nawaunda. Kwa hiyo wewe usije ukajifanya kwamba ndo mjanja ndo jeuri. Yaani nitadili na wewe perpendicular. Sikia. Yaani mimi sijawahi kushindwa. Yaani vita vyangu kivianza lazima tuvimalize. Kwa usijifanye mjanja kwa umeweza. Yaani usijifanye umetuweza mshikaji wangu. Sikia. Tutatoka kule unakowaza afu tunachimbua kitu kingine. Nitadili na wewe. Yaani A mpaka tuifikishe Z.
yaani huyu ashukuru tu niko kwenye mishemishe sasa hivi. Basi hivyo, hiyo dozi niliyokupa hiyo ni nusu tu. Bado kamili yenyewe. Yaani haya sijui uganga wenu huo, ubaya ubaya huo, sijui nini ndo unapotea kabisa, mnakuwa sio waganga. Mmepewa makalama na Mwenyezi Mungu, tibuni watu. Yeye ndo kwa mnawaharibu watu.
Kwa upande wangu mimi ukisema nikusaidie inakuwa ni ngumu. Dada yangu, yaani unasema ujala kwa uzuri uliokuwa nao huu, urembo wa kwako huu, unashindwa hata kula mchana, unashindwa kupata hata mwanaume kukusaidia chakula kweli? Hebu acha kunidanganya basi.
Mimi labda nikwambie kitu kimoja. Siwezi kukupatia hiki kitu. Na kingine, wewe mwanamke ni mzuri. Na eti kama mimi ningekuwa sijaoa, ningekuchukua ningekupeleka ndani. Lakini nikwambie kitu kimoja mama. Mimi nimeoa, tena mke wangu anaweza kurudi leo kesho. Kwa hiyo kwa upande wako wewe hesabia umefeli. Yaani na hapa ushukuru tu. Mimi sina hela ya loji. Ila ningekuwa nayo ningekupeleka, ungenikataa. Ungenikataa. Eh?
Samahani kaka, naomba unisaidie walau kidogo tu. Hapa nilipo nina njaa, sijakula toka asubuhi mpaka muda huu, na mimi mwenyewe hapo unavyoniona sijui natoka wapi, sijui naenda wapi, yaani kifupi sijijui hata mimi mwenyewe. Naomba tu nisaidie nipate tu chakula walau kidogo tu basi kaka yangu, hilo tu.
Kama unanishawishi hivi na hata macho yako yanaonyesha kweli wewe una shida. Wewe mwanamke, au utakuwa umeachika wewe? Wewe utakuwa umeachika wewe. Yaani unakuja tu mtaani kuombaomba ili mradi tutie, yaani utupe sisi imani tuonekane tuna dhambi. Si ndio? Mimi nakusaidia lakini sio lengo langu, sio bajeti zangu, lakini nakusaidia tu kwa sababu umenishawishi, macho yako yanashawishi kweli una shida. Chukua. Hapo mimi nashukuru tu. Naona bajeti yangu ya leo umeamua kuimaliza wewe. Asante.
Asante kaka, Mungu akubariki. Mungu akubariki sana kaka yangu, akuzidishie.
Wananiita nani? Wananiita nani?
Asumani.
Sasa kama ushanijua mi Asumani, nimeipenda hii simu yako na ile pochi lako. Mtolee pochi. Safi kabisa, safi kabisa. Sasa hiyo simu hiyo iweke kwenye pochi.
Asumani. Mwanzo kuna sehemu mimi naenda. Alafu hiyo sehemu mimi mgeni, alafu natakiwa hii simu ndo niwe nawasiliana naye.
Naliona ile gongo ile. Nikipiga hapa bwa, wewe unatoka damu. Damu na zinyonyo. Nipe pochi. Weka simu kwenye pochi. Weka simu kwenye pochi.
Weka.
Mama. Safi kabisa, safi kabisa. Slow down, slow down.
Dashadida.
Shadida. Asumani wako.
Asumani.
Ah, Shadida, Shadida. Ah, Shadida. Ah. Ah. Tunaenda nyumbani eh?
Wewe vipi tena?
Kwani hujasikia kelele za wizi huko?
Nimezisikia. Kimetokea kitu gani?
Ah, we hacha. Kwanza hapa nilipo nashukuru kwanza niko mzima. Kwanza simu yangu ipo. Alhamdulillah ipo. Ipo mume wangu. Mume wangu huyu sijui anamuita Asumani, sijui Asumani. Sina kataka kunibia leo mimi.
Asumani?
Ndio.
Hebu subiri kwanza mke wangu. Hebu tuliza akili yako. Naomba uniambie A to Z kimetokea kitu gani? Yaani huyo Asumani huyo alitaka kukufanya nini?
Iweje kilichotokea sasa?
Ila wewe mke wangu mimi nilikwambia. Yaani wewe ndio kwanza umerudi leo, kelele chako cha kutaka kuzurura tena sehemu nyingine. Wewe si nimekwambia mimi upumzike.
Sasa hilo swala sio utakutaka tena kunianza kunilaumu makelele ya nini sasa? Eh? Wewe mwenyewe unajua kabisa ile issue haitaki kulala, ndio maana mimi nimeenda. So nafikiri nifanyeje?
Alafu kuhusu huyo Asumani mimi namuelewa na nasikia kabisa huyo Asumani ambaye unamzungumzia amekukaba. Ile pete ndio namsaidia.
Pete.
Yaani ule kuna pete anaivaa ndio inamsaidia. Sijui amepewa sijui na sijui na mganga gani, sijui na jini gani, yaani hata ieleweki. Na ndio maana hayo matukio yote anayafanya hapa mtaani.
Mume wangu, unataka kuniambia kuwa huyu Asumani haya mambo yote anayofanya anatumia pete? Na hiyo pete ni ya kichawi ama?
Wewe ndio unajua leo pete, yani hiyo ni pete tu ndio inawafanya hayo yote unaosema hapa.
Mume wangu, nitaogopa basi hata kutembea sasa hivi. Maana yule Asumani anaonekana hajapoa hata kidogo. Kwanza anavokimbia hizo mbio zake kumkamata sio rahisi. Ila namshukuru Mwenyezi Mungu niko salama na pochi yangu nimeipata. Yaani hata sijadhania kama ningeweza kupata pochi yangu.
Ndio utulie sasa.
Kwanza ya maharage hayajaiva. Maharage yameiva. Basi sawa, ngoja nikavae kijola nije kuunga nipike.
Subiri kwanza. Wewe onge nini tena?
Sinipike jamani ama?
Wewe uliahidi ukitoka huko tunaingia tena mzigoni. Sasa saizi habari za kupika zinatoka wapi? Haya maharage yeye endelee. Mimi nimeongeza maji sasa hivi. Wewe tuendelee kwenye ahadi yetu chumbani, alafu tukisharudi tutakuta maharage tayari.
Sasa maharage jamani ameiva mongonyo mongonyo kabisa, tamani umeongeza maji ili iweje? Na sio kwenye sekta hiyo mimi siko sawa, niache, nimechoka balaa. Hata sitamani chochote.
Umeona sasa mambo yako mke wangu eh? Yaani swala la kuchoka na swala la mapenzi ama swala la ndoa linahusiana nini sasa? Yaani Asumani akuchoshe na mimi kwangu useme umechoka. Wewe hauko serious. Wewe utanipa.
Karibu, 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 karibu Shadida. Ah, karibu. Karibu. Umepakumbuka? Nimekuleta hapa ndipo tutakuwa tunaishi milele. Amina. Shadida. Mm. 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 Umerudi tena kwenye himaya yangu Shadida, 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 Shadida. Mm. Umefurahi? Mm. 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 Ah, unaweza kwenda kuoga. Mm. Mm.
Sijazoea kukaa na wanadamu kuishi nao kama hivi. Sharifu, mbona ananipa mtihani Sharifu?
Oh, oye, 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 oye. Shadida.
Asumani, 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 Hata hazina yetu haionekani, kwenda kuuliza bwana kaiba Sumani. Hata hazina yetu haionekani, kwenda kuuliza bwana kaiba Sumani. Asumani, Asumani Kibaka.